Ambazo zenye bandari tumeingia kwenye ushindani, lakini ili huo ushindani tuweze kufanikiwa, mtendaji mkuu ni huyu mtu anaoitwa dereva. Sasa sisi kama Tanzania tuna watu hawa madereva ambao wanalalamikia haki zao kwamba tuna maslahi madogo, tuna ukipita huko kwenye magrupu unakuta changamoto nyingi sana. Sasa sisi kama chama tumeona tulizungumzie hili sheria kwamba mwajiri na mwajiriwa watafanyaje? Watafanya makubaliano, lakini pia serikali imetoa mkataba wa hali bora, mkataba elekezi kwamba dereva atalipwa kuanzia kiasi fulani. Wapo matajiri ambao wanaolipwa zaidi ya kile kiwango elekezi cha serikali, lakini wapo baadhi ambao hata kile kiwango elekezi hawafanyaje, hawakifikii. Lakini pia kumekuwa na watu wanaoitwa wanaharakati ambao mtu anasema ni mwanaharakati wa haki za madereva. Sasa ule wanaharakati umeenda kusababisha, kama hatutakuwa makini, tunaenda kuondoa ufanisi wa hawa madereva. Kwa hiyo madereva wanaposhindwa kuwajibika vizuri, manake tunasema sisi kama taifa tunafanyaje? Tunafeli. Madereva anaposhindwa kujua yeye ni nani katika nchi yangu, wale nchi shindani na sisi kibandari watatushinda tu. Kwa sasa kumekuwa na makundi mengi sana ya watu wanaoitwa wanaharakati ambao kimsingi wimbo mkubwa ni haki za madereva. Tushauri serikali kwamba ili eneo la haki za madereva ni kwanza hawa madereva tuwatambue, lakini tuweke mifumo ya kutambua mahitaji yao hawa madereva ili kuhakikisha kuondoa hizi changamoto za madereva. Kama jambo linazungumzwa, Waswahili wanasema lisemalo lipo. Kama lipo, tuweke mfumo wa kuwatambua hawa madereva ili hizo iko kitu kinachoitwa haki zao zifanyiwe kazi, sawa, na kuondoa hizi changamoto, kwa sababu tukiruhusu haya makundi mengi ya wanaharakati ambao wao wanaosema kwamba wanapigania haki za madereva au wanazungumzia haki za madereva, tutaenda kutengeneza kundi ambalo baadaye inawezekana kwa sasa hivi tusione hayo madhara, lakini baadaye tutakuta kwamba tumepoteza watu wanaopitisha mizigo katika bandari zetu, tumepoteza uaminifu kama nchi, kwa sababu tupo na watu ambao wao kama wao hawajui umuhimu wao katika nchi. Kimsingi kabisa, ndugu waandishi, tunaposema dereva, tunapozungumzia bandari, hakuna bandari ambayo inaweza kufanya kazi bila kuwepo dereva. Huo ndio kweli. Yaani Mheshimiwa Rais juhudi zote anazozifanya kuhakikisha kwamba bandari, tushauri serikali, lakini pia tumshauri huyu dereva pamoja na malalamiko yake yote anayopitia, lakini aone umuhimu wake katika taifa lake. Lakini serikali ione umuhimu wa huyu dereva. Leo kuna meli imeingia ina kontena karibia 4,000. Zile kontena hazitaenda huko zenyewe bila huyu dereva. Sasa ni wakati sahihi kabisa, kwa sababu hali imebadilika, tunaenda kwenye ushindani. Nchi jirani sihitaji idadi ya kopa inayopita kutoka huko ambako ile kopa ilikuwa inapita kwetu sisi, sasa hivi imeongezeka kule. Maanake ni nini? Wale wameamka. Sawa? Sasa sisi kama taifa tusipoamua kuamka na kutoa changamoto zetu katika ile eneo, tutashindwa. Kwa hiyo tunaishauri serikali, lakini pia tunawashauri madereva. Sisi ni watu muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu, ni watu muhimu sana katika ile eneo la uchukuzi kwa njia ya barabara. Ni vema kwanza tutangulize maslahi ya nchi yetu, lakini na serikali ni vema kwanza ione umuhimu wa kutatua matatizo au haya malalamiko ya madereva, ili tusiwape nafasi wale washindani wetu wakatupita. Wakitupita tutaanza kutumia nguvu kubwa ya kujirekebisha, lakini tukifanya mapema tutafanya jambo zuri na sisi kama taifa tukafanyaje? Tukasonga mbele.
Ni kweli kabisa tuna changamoto nyingi ambazo tunazipitia sisi kama dereva. Tunatoka na mzigo hapa, tunakwenda Kongo, tunakwenda Zambia, tunakwenda South Africa, kama unavyoona mwenzetu hapa Huyu ni mwakilishi kutoka South Africa ambaye kazi zake anafanyia kule, anawakilisha Tanzania. Anatoka hapa na gari, anaendesha gari mpaka South Africa na kurudi hapa. Kwa hiyo ni watu ambao tunapaswa kupewa sifa na kupongezwa kwa hali ya juu. Tunapaswa kuangaliwa kwa jicho la huruma. Tunaomba Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan atuangalie sisi madereva kwa jinsi tunavyopeperusha bendera hii ya Tanzania katika mataifa mengine. Ndugu zangu waandishi wa habari, kumekuwa na wimbi kubwa la wanaharakati ambao wamekuwa wakitumia mgongo wa madereva kujipatia maslahi, kujipatia manufaa ama kujipatia kipato kwa kuandaa migomo mbalimbali, ambao migomo hiyo sisi kama taifa sio rafiki. Tumefanya vitu hivyo, vimefanyika, watu wamekwenda kugoma katika nchi za Kongo, nchi zingine. Ndugu zangu, kufanya kwenda kugoma kwenye nchi ya watu si kwamba dereva kagoma, bali tunakwenda kuitukanisha nchi yetu katika mataifa hayo ambayo sisi tunapeleka mizigo ama tunakwenda kuchukua mizigo kule kuleta huku. Kwa tunafanya wafanyabiashara hawa waone sisi madereva ni mhogo mchungu kwa wafanyabiashara. Maana anapochukua gari ya mtu nyumbani na kusafiri nayo na kwenda kugoma kwenye nchi jirani, maana yake tafasiri yake ni kwamba sisi hatuwahitaji wafanyabiashara waendelee kuwepo. Hivyo basi, niombe sana ndugu madereva na ndugu wa Tanzania, tushirikiane kwa pamoja kujenga nchi yetu na kujenga uchumi wetu na kulinda uchumi wetu. Haya mambo ya migomo na haya mambo yanayofanyika yanapelekea leo wafanyabiashara kuona ni vyema mzigo wao wasafirishe kwa njia mbadala. Tukiangalia kwenye mafuta, kuna bomba linaitwa Tazama. Kwa mafuta yanapakiliwa bandari ya Dar es Salaam, yanakwenda moja kwa moja kwa njia ya pipeline, njia ya mafuta mpaka Zambia. Kwa hiyo yale magari ambayo yalikuwa yanabeba mafuta kwenda Kongo, kwenda Zambia, mafuta yale yanabebwa moja kwa moja kwenye nini? Yanapitia kwa njia ya bomba. Kwa hiyo tunajikuta haya magari pia ambayo yalikuwa yanajaza mafuta lita 2000 kwenda Kongo, lita 2500 hayajazi tena. Hata zile tairi zilikuwa zinanunuliwa katika haya magari, yanapomaliza tairi hawanunui tena hizi tairi, maana yake kodi, gari likinunua tairi, tairi likiisha, maana yake kodi ya serikali inalipwa. Lakini halikadhalika gari ikijaza mafuta, maana yake kodi ya serikali imelipwa. Lakini pia halikadhalika madereva hawa ambao leo tunawatetea, ambao tunawazungumzia hapa, mwajiri anapoongeza gari, hatimaye mwajiri huyu anaajiri Mtanzania. Kwa hivi sasa tunapozungumza, makampuni yanakwenda kuwekeza nchi jirani. Kwa tunajikuta wafanyabiashara tunawapoteza sisi wenyewe, pamoja na kazi kubwa zinafanya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa kuhakikisha uwekezaji nchi hii unaendelea na tunapiga hatua, na kweli hatua zinapigwa. Mama anapambana kadri halali usiku na mchana kuhakikisha kwamba nchi hii inakwenda kuwa ya mfano.